Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Balozi Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi. Waheshimiwa mawaziri mlioko hapa, manaibu mawaziri, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, na wote mlioalikwa na wote mliohudhuria, habari za mchana. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha sote kuwepo hapa leo kushuhudia mambo mawili makubwa. Kwanza ni sisi kuapa, na pili kutekeleza mkataba kati ya Tanzania na kampuni ya simu ya Airtel. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Mheshimiwa Rais, nitumie maneno ya Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Kabudi. Amesema maneno mazuri, na maneno hayo alishaniambia mapema wakati huo akiwa ni waziri wa Katiba na Sheria. Alisema ndani ya serikali kuna majukumu, unapewa majukumu na kwenda kuyafanya. Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa kunipa kwanza majukumu ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ambayo nimeyatekeleza kwa miaka miwili. Nimejifunza mengi, nimefanya kazi na watu wengi, nimejifunza mambo mengi ya serikali, nimefanya kazi na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimshukuru sana Dr. Philip Mpango, Naibu Waziri Dr. Ashatu Kijaji na Katibu Mkuu Dr. James. Wamenipa ushirikiano mkubwa, nimetekeleza majukumu yangu. Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi hii kumpongeza ndugu yangu Dr. Mhede. Tunafahamiana, tumewahi kufanya kazi pamoja. Nimkaribishe ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Pale tulipofika yeye asogee, tusonge mbele. Mheshimiwa Waziri amesema kuna changamoto mbili ambazo amempa, ndizo hizo, na mimi nitakaa naye tutaongea. Changamoto ni hizo, tutaanza nazo ili kurekebisha mamlaka yetu ya mapato. Pale tulipoishia sisi, asonge mbele. Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa kuendelea kuniamini na kunipatia majukumu mengine sasa kama katibu tawala wa mkoa wa Njombe. Nikuahidi kwamba naenda kutekeleza haya majukumu kwa nguvu zangu zote, kwa weledi wangu wote, na kwa weledi na kwa uadilifu mkubwa sana. Mheshimiwa Rais, nakuahidi hivyo na nitaenda kufanya. Mheshimiwa Rais, utumishi wangu ndani ya serikali ulianzia Wizara ya Ujenzi, nimefanya, nimepata uzoefu. Nimekuja Wizara ya Fedha, nimepata uzoefu, na sasa naenda TAMISEMI niendelee kupata uzoefu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Asanteni sana.